Lakini goli alilofunga Prince Mpumelelo Dube, lile goli la Prince Dube sio tu kwamba lina umuhimu kwenye kundi ambao tupo, lile goli ni muhimu sana kwa Young Africans msimu huu. Sio tu kwamba kwenye kundi kwamba limetupa matumaini ya kwenda robo finali. Lile goli la Prince Dube limekuwa goli muhimu kwa Young Africans msimu huu. Kwa nini nakwambia ni goli muhimu sana msimu huu? Kwenye kipindi hiki ambacho Young Africans tumepitia, moja katika adui mkubwa alikuwa anatusumbua hapa ni pressure. Tumekosa matokeo kwenye mechi tatu mfululizo, tukaenda kwenye Champions League tukapoteza michezo miwili mfululizo, kwenye ligi tukapoteza michezo miwili mfululizo, ikajenga pressure kubwa sana. Duniani kote Alwatan hakuna mtu bora anaweza kuwa bora kwenye kazi yake kama saikolojia haijakaa sawa. Kwa hawa wachezaji wa Young Africans na quality ambayo wako nayo, lakini adui pressure alikuwa anawamaliza vibaya mno. Ndio maana hata leo tulikuwa tunacheza, unaona kuna pressure kubwa ya kufanya maamuzi wachezaji, dribbling zao, yote ile ni hofu ambayo wako nayo kwenye vifua vyao kwamba what if tukifungwa na leo, what if tukifungwa na leo. Lakini performance ya dakika 4 za mwisho imeprove hawa watu ni wakubwa, hawa watu wana saikolojia nzuri, hawa watu wanaweza kuhimili hizo nyakati na wakatupatia matokeo mazuri. Mazembe wote wakiwa wameinuka wanashangilia. Dakika 93 Dickson Job anapiga shuti na kwenda juu, mpira unaanza, wanajua mechi imeisha, ngoma inageuka. Didier Clement Mzize, Clement, nimemwambia yule anatakiwa aitumikie Yanga, atuge mafanikio makubwa inshallah, alafu safari yake anatakiwa aende France, aende akacheza Nantes, akacheze Lille, akacheze PSG. Ndio maana nimemuita Clement. Akienda kule hata muita ni Didier Clement Mzize. Amefanya balaa kubwa sana leo. Pressing yake, namna alivyokuwa na force kwenye dakika za mwisho, utulivu, hata ile bakora aliyoipiga dakika za mwisho kuonyesha kwamba mimi nimekomaa. Tandika bakora moja kali, yule goalkeeper mmoja mrefu kwelikweli akaitemea ndani. Hapo ndiko mwana mfalme Prince Dube. Mwenyezi Mungu Yaani Mungu amempa Dube anachostahili kwenye wakati sahihi.
Milango imefunguka.
Yaani wakati sahihi kabisa Mwenyezi Mungu ndio akamuinua Prince Dube akamwambia leo sasa wewe ndio utakuwa mwokozi katika wokozi ambao watakumbuka mafanikio ya Yanga msimu. Mafanikio haya tutakayoyapata kwenye Champions League, hili goli la mwana mfalme litaingia kwenye kumbukumbu ya ukumbuko. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, tumeshapata alama moja.
Alama hili ndio goli pekee tulilofunga msimu huu.
Nakwambia ni goli muhimu kweli kweli kwetu sisi kwenye Champions League na msimu kwa ujumla. Sasa hapa nini kinafuata? Tuna michezo mitatu, maana tuna pointi 9. Tuna mechi mbili nyumbani na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mechi ya mwisho ni ya yule Mwarabu na maindi. Mechi yetu ya mwisho Dar es Salaam ni yule Mwarabu Algeria. Tunakuja kupiga nyumbani na Mazembe, tunakuja kucheza away na Al Hilal Omdurman, alafu tunakuja kumalizana na yule Mwarabu. Sasa Young Africans kwenye hii mzunguko wa pili ndio Mwenyezi Mungu anakwenda kuonyesha ukubwa wake, na ndio meza inakwenda kupinduka na wanaume tunakuja kukaa kwenye nafasi yetu. Sasa tunarudi hapa kwenye ligi na ndio wakati sahihi kabisa yani. Yaani tumepata pointi moja muhimu kwenye kundi letu, alafu tunarudi kwenye ligi, tuna michezo minne nafikiri inafuata mbele kabla ya kucheza tena na Mazembe. Sasa ni wakati wa wananchi, mashabiki na wanachama Young Africans kusimama kwa pamoja, tuwenye ligi tupate hizi pointi 12 za mbele, tukae juu ya kilele cha msimamo ili Mazembe akija atukute tumebadilika kabisa, watu tofauti. Komeni, njoo.
Lift imefunga.
Lift imefunga. Komeni wa viwango vya juu sana. Ameingia kwenye pressure kubwa, timu akaituliza, Jigia ameumia, akaambia pumzika brother, mimi nitaifanya hii kazi. Na kazi kaifanya vizuri. Nataka aje hapa kidogo nimpe hata yeye na hela Tanzania hapa ningemtia hata buku 10.
Ali ulikuwa ukilizungumzia pira gusa achia twende kwa linaanza sasa hivi.
Unajua Unajua mimi bahati nzuri najua sana mpira.
watu walikuwa kuelewi.
Bahati mbaya watu wengi ambao wanazungumza pia kwenye vyombo vya habari hawajui mpira, baadhi yao kama hawajui mpira. Kuna football Yanga wanaitengeneza, na hii transition period tunayopitia hapa timu yote ingeipitia duniani. Hichi kipindi hichi kocha amekuja, amechange, tuna system fulani mpya, na unaona kama leo na Mazembe kama tungekuwa tunacheza bila pressure kwenye ubora wetu vizuri, alikuwa anachukua hata goli 4 hapa hapa Lubumbashi. Unaelewa? Lakini nakwambia Mwenyezi Mungu mkubwa, Umeona tumetoka sare 1-1, wamepigana hapa nusu kutaka kuvunjana hapa uwanjani. Umeona? Sisi tunatoka wanatupigia makofi mashabiki wa TP Mazembe, lakini wamewatafuta wachezaji wao mule vyumba vyote, walikuwa wanawasaka wako wapi. Umeelewa bwana? Kwa mimi niwaombe sana mashabiki wa Young Africans sana, tunarudi kwenye ligi, turudi kwa kishindo, kwa nguvu kubwa. Akija TP Mazembe mechi ya nyumbani atukute tumeshashinda mechi nne za ligi, alafu tuko moto sasa, tuko moto hatari, ndio atakuja kutujua Benjamin Mkapa, atakuja kutujua Al Hilal Omdurman, atakuja kutujua yule Mwarabu tunayemtamani. Yaani wewe tulia, ndio maana nakwambia ile goli la leo limefungua na limekwenda kupindua kabisa hii meza. Yaani tap, meza imepinduka. Hii Disemba wana Yanga tunatakiwa tuje KMC kuisupport timu yetu kwa nguvu kubwa, tuokote point kwenye ligi, pressure ipotee, alafu tuje Champions League bila pressure. Tutakuja kulikumbuka maneno yangu. Gari nikupe tu umbea. Kwenye gari nilikwenda na la wachezaji, nikamwambia Prince Mpumelelo Dube, nilikuwa nakwambia usiwe na pressure. Mwenyezi Mungu anajua kila mtu riziki yake iko wapi na anakupa riziki yako. Pengine unaweza kumuomba leo, kumbe riziki yako ipo kesho kwenye wakati mgumu ambao kwenye fikra za kibinadamu huwezi kuona. Nikamwambia umeona leo umeingia hapa dakika za mwisho, watu wengi wakiwa hawana matumaini na wewe, lakini umekwenda kufunga goli muhimu la Yanga msimu huu. Shukuru sana Mwenyezi Mungu, ongeza ibada, usiumbishwe na maneno ya watu, focus. Wewe ni mchezaji wa viwango vikubwa na una deserve kucheza klabu kubwa kama Young Africans, na utafanya makubwa zaidi ambayo tumekifanya leo hii.